Mistake and come back.
But hii kitu imekuwa too much. Apology haileti chochote. Uchi yako iko huko nje. Apology itakusaidia na nini?
Wale watu wako wameanza wizi, wacha nikuonyeshe. Sijui kama unawajua. Let me show you.
Watu wangu wa gani nikome?
Si watu wako wanajifanyanga ni wewe lakini si wewe. Let me show you. Wakikuona kwa live yangu wanaanza hiyo ufala. Let me
Do you want to pay first? My yet yenu. Yaani jina yangu bado inatumika kukono watu.
Kwa ground. Peter anamaliza Kate. Wacha niwaambie ukweli na msiambie mtu nimesema. Peter anaenda kumaliza Kate kwa ground. Hawezi tusi mwanaume hiyo design alafu mwanaume akuja kukiss. Kuma atapewa. Hata mimi siwezi kataa kuma. Lakini Peter anaenda kumaliza Kate. Na niliwarn Kate kabla warudiane. Hawezi tusi Peter Kioi hivyo Peter anyamaze kwani ahi. Wewe utanyamaza? Alisema Peter amewekwa na wamama, Peter hana maisha, Peter sijui nini, Peter asaidii wazazi wake, Peter ni kama mtu wa kushow off, ni mtu wa kubrag, all which are true. Zote ni ukweli, alikuwa anasema ukweli. So mwanaume hawezi, atavumilia tu. Atavumilia lakini deep down utapewa comeback ustuke. So me I understand Peter Kioi, namuelewa vizuri sana. I understand Peter. Okay? Anaelewa kitu Peter anajaribu kufanya. Ni musiba ya kujitakia because ukisha, guys, the moment unaonanga, wacha niwaambie. Unaona hii online, the moment unaonanga mmeachana mtu hiyo toxic one. Hiyo yenye mmevurugana, mmetukana. Umetukana, mumeanikana, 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 toroka. Hata akikwambia mrudiane, toroka. Kwanza hapa TikTok, hii yenye mumeanikana. Mumeanikana, mumeanikana, mumetusiana. Umekuja ukaanika mwenzako tu, move on. Usijaribu kumrudia because ile revenge anaweza kufanyia watu wa kwenyu watakuokota.
US. Nyinyi mnasema nini bwana? Mimi niko na marafiki wa maana bwana. Ndio sasa mamangu alipata accident, hizo pesa zote umejua vitu za TikTok za ulimwe za ginene. Za inaitwa aje? Za masipepo zingine hapo. Hiyo pesa yote nimeweka Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital in Kisumu. Satanically. Vitu za TikTok za kujaga na maziguembe. Mazinga umbwe zingine huwezi elewa. Mamangu alipata accident one day later. Sikia ngoma, sikia. Vitu za bure eh. Kwani akina Cindy wametumia pesa ngapi? Hawajai make progress kwa maisha, hakuna kitu wanafanyanga. Vitu za bure zinakujaga na mashetani zingine huwezi elewa. Cindy alianza kuhama siku gani? Amwai hama. Pesa inakuja imetoka imeenda, imekuja imetoka imeenda, unashindwa ai. Uko na shetani gani na pesa? Cindy alianza kuhama mpaka akaweka box match. Anahama anahama anahama, mwai hama. Na bado unapata analia kwa kamera gasi imeisha. Vitu za bure. Ai, wewe ogopa TikTok bwana. Inakujanga hivi kama usijui ya nani amefanya. Uliza Kawira. Kawira sio landlord yake amefanyia watoto nini? Amewai hama. Vitu za TikTok huwezi elewa, ni mazinga umbwe. Sikudanganyi. Cindy, uliza Cindy yako wapi? Amwai hama. Si baada ya kukale kanyumba kae kadogo. Kale kanatoshana na choo yangu. Amwai hama. Kawira. Akatoa mpaka bubble, aka inbox mpaka Woods from the Woods family wapi? So mambo ya TikTok wachana naye bana. Mazinga umbwe iko hapo uwezani. Mbona wewe hujahama, mimi nihame? Mimi kulo mimi unichangie nihame. Eh. Kwani wewe ni mwende wazimu? Mimi nihame sasa. Wewe ni mwende wazimu. Kwani nimekuja TikTok leo asubuhi. Nimekuja TikTok asubuhi.
Kate si mjinga, ni venye hataki ujinga, hata yeye aliwa record. Niko nazo.
We basi nimeland.
Eh, hata Kate ako nazo. Msifikirie Kate ni mjinga. Kate is hurting. Na mimi ndo nimekuwa nikiongea na Peter na nimekuwa nikiongea na Kate. Hata siku ya Collins nilikuwa naongea na Kate because they came to me because I'm a substance of what they are going through. Wasifikirie ati ni wao tu walirecord. It is there. So usienda kwa live unajibrag. I wish you can go back to the tent and solve your issues. Go back to the tent and solve your issues. Apologize if you made a mistake and come back.
But hii kitu imekuwa too much. Apology haileti chochote. Uchi yako iko huko nje. Apology itakusaidia na nini?
Wala watu wako wameanza wizi, wacha nikuonyeshe. Sijui kama unawajua. Let me show you.
Watu wangu wa gani nikome?
Si watu wako wanajifanyanga ni wewe lakini si wewe. Let me show you. Wakikuona kwa live yangu wanaanza hiyo ufala. Let me
Do you want to pay first? My yet yenu. Yaani jina yangu bado inatumika kukono watu.
Nilisikia wakisema ni Collins lakini sina evidence. Nani anaibiaga watu na hizo nini za Nyako guys? Ni nani? Nani anafanyanga hivyo? I want to know. Ati chini duwe koma.
I think Safaricom can track them.
Nani anafanyanga hivyo ati magazeti we koma?
Nikienda Kenya I will go to Safaricom offices wanisaidie kusolve hiyo issue.
Oya guys, kwenye wanatumianga hiyo kitu, hiyo line siku hizi siwekangi pesa. Juu kuna siku mlinigonga 5K. So siku hizi siwekagi hiyo line. Niko na line ya transaction. Hii line ni ya kuchat. Hiyo line mnatuma. Kama uko hapa, tafuta line yangu personal ndio upate. Lakini I highly condemn. Either you're a woman or a man exposing someone. Me, I highly condemn, especially when it's come to women. Guy, imagine mwanamke ananionyesha kila kitu, ananiambia nakupenda, Ananifanyia hivi, alafu mimi nakuja naambia watu, oneni, oneni. What a shame. Do you even respect your mom? Do you even respect? Wananitumia bado. Do you even respect? Ah, sina pesa hii laini, wachani kutuma. Hii laini haina do. Hii laini haina we. Hiyo laini haina do. Tafuta laini yangu personal. Wacha ku waste time. Hii laini haina do. So wacha kunitumia hii line. Haina. Maybe nifulize na ni 4K. Kama unalala njaa ati Chinedu stop it. We koma ati nilishi. Nyako, kuna mtu anasema one block ame apologize. But let me tell you Nyako, mi wakati
Nani ame apologize?
Ameandika comments hapo kwa comment section.
Tu niambie jina.
Hebu sema I apologize kama umeblokiwa na Nyako atakunini. Hiyo foundation ni wewe ulianzisha?
Oh, ni yangu. It's mine. It's not yet. Haijafungwa bado.
Okay, sasa hiyo foundation mlikuwa na kina nani na nani? Let's set this free.
The foundation is registered under my name. Me alone. Me alone, alafu niko na inaitwanga aje wale watu kusaidia minutes and things like that.
Hao ndio nataka hao, hao ndio nataka hao.
Akina Charlotte, Charlotte's family.
Charlotte Na nani mwingine?
Mtoi wa Charlotte, Charlotte, no, Charlotte is not among it. Mtoi wa Charlotte, Churchill, walikuwa watatu.
Churchill. Nani mwingine?
Representatives ni watatu. The third person nimemsahau.
Basi wacha kunitumia message. Ah, ni wao tu, hakuna mtu mwingine anaweza tuma hiyo kitu. Kama wewe
Alafu niko na mtu wa website. Mtu wa website pia ni kazini ya Charlotte.
Mgani huyo?
Kwenye website. My website, I have a website.
Basi ni wao. Hiyo website yako si
Foundation yangu siko online, you can get it there.
Si basi you change the wanaitwa signatories.
No, I think I just have to change mtu ana handle stories zangu za nini za website.
Hao ndio wanaibia watu. And I'm sorry to say so. Kwa sababu how can I access your website? Ona tena wametuma tena. How can
I think it lies hapo kwa website. Hapo kwa website ndio kuna shida. But I will go home.
How can I access?
I will go and home and solve these things.
I cannot access your website unless I have details of
MC Chris, I have to come to Kenya and solve these things. Kabla before the end of the year. Nitakuja.
Kuja tupige bash. Nyako, niko na kazi.
Nitakam. This time lazima nikutembelee.
Kuja ndakupikia. Niko na kazi kwako.
I will come.
Niko na kazi kwako.
Na ni gani hiyo?
Hiyo platform yenye umepewa, kuna siku tutaamuka hatutaipata.
Hiyo, of course, yeah, that's true.
Hii time yenye uko na hiyo platform, you have a long way to go. You remember when I was telling you that we can use this platform to make and build hospitals and change people's life and try to evaluate the lives of Kenyans. That is what I'm talking about. Everybody here will go, but what we leave is what is important.
Yeah, MC Chris.
You can do that.
Nipatie time. Sitaki kupayuka payuka hapa na vitu haziko. Just give me time.
Unajua mimi Si unajua I've been helping a lot of people na nimekuwa so bashed, nimeitwa cartel, ninagawana pesa na watu, ninaitwa kila kitu, but the next day ninaamka tu bado.
Sasa pale ndio nimeingia where people value humanity. Pale niko that place.
Haya, sijui kama utanisikiza, lakini nilikuwa na kitu nilikuwa nataka kuambia.
Aya, sema nakusikiza.
And maybe if you listen to this,
Wacha ni mute ndio nisikize.
So if you listen to this, guys, can you hear me?
Si private, namwambia tu hapa. Guys, can you hear me? Currently, as a woman who have faced the social life and a woman who understand what is being trolled on social media and what women are going through on these, so many people that support you, and you don't even have to lose them on anything, just for the sake of the society. Nyako, wacha nikwambie kitu moja.
Princess Monica, hi.
Kenya, I have so many cases on cancer in Kenya, but I took a break because of the trolls and the family issue that I was going through. Breast cancer, cervical cancer, and that's and fossil ziko mingi sana. Najua kuna wanawake wengi duniani hii ambao wanakusupport na kuna wanawake wengi ambao wangependa kusimama na foundation ambayo inasimamia wanawake ambao wako na cancer. On the people that are watching right now, they can tell you cancer is expensive in Kenya. Very expensive. You cannot even solve the whole of Kenya. But you can at least make a woman smile somewhere else. Where you are right now, Nyako, you are not a woman who is looking forward to give birth. You have kids. You're looking forward to watch your kids have fun and be a woman in a substance in a society and try to make change. Start this initiative. Right now, as I'm speaking to you, we have so many women who are looking forward to support you. Not one, not two, not three, not four. Forget about everything that is happening on this platform. The wars, who made you look like a trash, and understand the fact that there's a woman who is looking forward for you. Niko na wanawake wengine wanatumiaga picha, matiti zimekufa zote, kansa imewakula mpaka tumbo, they are gone. I'm speaking this to you because when mwanamke and you can understand what I'm talking about. Ikifika ni boy child, wachana na mimi. People will talk, people will crucify you, but what God is saying about your life, that's what matters. There are so many women, hata wenye ni maadui zako, they support women. I don't have even to mention them. Some of them, they are even feminists. And when such kind of a cause come through, they will be with you. Sometimes we dwell on the negative vibes and we forget that who we are, the calling, the grace. Nyako, I'm telling you, not every woman will stand on their platform and attract 1,000 people watching, 500 people watching, 2,000 people watching. Not everybody. Everybody who is watching here is a TikToker, but not everyone will invite more than 1,000 people to watch them. You don't know who is watching you. You don't know who is looking forward to know or to understand what you are looking forward to do. The number may be big, but amongst that number, there are people who connect to humanity. And those are the people that we're looking forward. This is not the time to chase the men that did what and what. This is not the time to look bad and feel like you are lost and someone humiliated you. This is the time to stand and say that Ferista Kamau, she was going through this, and women, we came through and we did this. This is Nancy Musyoka. She was going through this and we came through for that women. And that's what I'm talking about. Forget about the useless fights on TikTok. You are a global woman. Now, this is my second year to tell you that. I don't care what you have done, the messes you have done on this platform, the people you have engaged yourself to, the stupid things that you have done on this platform. But mi uingia kwa live yako naangalia watu 2000, 3000 they are watching.
You are just doing nothing, listening to music, replying to haters, but you are forgetting. On the three women, 3,000 people who are watching, there's a woman who is going through shit and they're looking forward for you. Replace that energy to them. Let haters talk. Even Jesus Christ was crucified. Let them talk. Ask yourself why I never replied to anybody who was trying to trash me and I just let it go. Because there are some people who loves you whether you are dead or alive. Na mimi nimekuongelesha hivyo kama kijana mdogo wa blue light na sina ubaya na wewe. Me, I just see potential in you. And that's all, Nyako. Come for these women and change and make a positive global awareness to all women in Kenya, in Africa, and the whole globe.
Okay, thank you. Kuna mtu hapa anasema up. Hebu up alafu I give you my opinion.
Anaitwa nani?
Kuna mtu hapa nimeona ameandika Geoffrey Comedy, yeah.
Okay.
I'm going to talk to you after aongee.
No.
Wacha ni mimi.
Okay.
Msikilizi hata kama unioni because unaona pombe, but it's okay. I want to tell you so much.
I love you. I love you, my brother. I love you, my brother.
I know you know the way I love you. So kitu naweza ambia Nyako, amedanganywa. Anaenda huko anajifanya na mabeste wako ni wanamdanganya. Mi nilipenda Nyako from the last.
Nimedanganywa wapi, Geoffrey?
Wacha aongee.
What is
Nyako, ngojea kidogo Geoffrey aongee.
Si wache niongee hawa.
Okay, let me mute.
Nyako yeye anaambiwa fanya hivi, anafanya. Lazima ukuwe na kichwa ngumu. Mi nimekuwa na kichwa ngumu na niko kwa hiyo refugee. Unakuwa na kichwa ngumu. Mi nimepewa karatasi ya refugee, but naweza travel to Uganda, but sitaki kupita hiyo ujinga. Nataka sasa niolewe. So huyu Nyako yeye akifurutwa from nowhere, si wewe usime hizo vitu tunaongea the serious things. Oh God. Sasa huyu mama na pesa zake anafikiria pesa. Maambi yule nani utablock account? Unaona kompyuta wewe ndio umeiblock.
Jeffrey,
Sasa mi nikaambia huyu mama because
Jeffrey, Jeffrey, nikuulize swali. Ile
Mi si mtusi, majibu yake Mungu atampea.
oh, no, no. Nakuuliza swali ndio maana nimekupandisha. Ile influence yenye Nyako ako nayo kwa wanawake, do you believe that she can change women life?
He can't.
Eh?
She can't.
She?
She can't do that shit.
But sio yeye, there are so many people who are supporting her like you.
It's liar.
Okay, do you have any problem with Nyako?
Well, Nani, MC Chris, this guy is gonna waste our time. Can you just drop him? Hapa hakuna machokora.
Aya, okay, before ni drop, wacha nimwambie kitu moja.
Toa huyu kijana hapa ama nishuke.
Jeffrey,
Sikiliza msikilizi. Ukinidrop ni utajua mimi niko hatari kwenye lango.
nikikuongelesha unasikiza na unajua hivyo. Jeffrey, on 30th, on 30th of August.
Yeah. Ege Sonic Kijaruo.
Ngoja, nataka kuuliza swali. On 30th of August, what are we doing? Mimi na wewe?
I don't want to talk online people to know everything about myself.
No. Tutaifanya hapa TikTok. What are we doing?
Nyako mimi na Kenya. Wachana wewe.
No, Jeffrey, on 30th of August, what are we doing?
Msikilizi, if you want to know everything, mi sijachokoza mtu.
Okay, let me say. Ni kama hutaki kusema.
Sitaki kusema because sitaki vitu zijulikane online, wananiharibianga.
Ah, wacha niseme. Mimi na Joyfrey na watu wengine ambao wako Germany na wengine tutashirikiana na wao, On
Geoffrey analandi Kenya kwisha, acha kufunika.
Goja.
Hai. Kata hiyo story.
Before uland. Goja kidogo Jeffrey. Before on 30th of August there is a woman, goja kidogo, tulia tulia Jeffrey. There is a woman on ako Germany ambaye ni rafiki yangu na ni rafiki ya Jeffrey na ni rafiki ya mtu mwingine na wengine, na mtoto wake aligraduate, alikuwa anasomea UK.
Okay.
Huyo mwanamke ambaye ako Germany amekuwa akilipia watu mpaka rent, nyumba zake anapea mpaka watu. Huyo mwanamke ameamua hivi, on 30th she is going to empower one lady mwenye
Person, not one lady, anyone.
Why don't you keep quiet, please?
She is going to empower one lady.
Si ndivyo nimetiwaambia.
Gojea kidogo, gojea kidogo Joyfrey. She's going to empower, she's going to sponsor Kiza.
Wachana watu wanijui. Nyako ndio utashtuka na tuanga pesa wapi?
Jesus Christ of Nazareth, si unyamaze.
Jeffrey Kiza.
Date 30.
Goja kidogo. Jeffrey, Jeffrey gojea, Jeffrey gojea. She is going to empower one lady mwenye ako university na hana school fees, atamlipia mpaka amalize.
Okay, okay. Yeah. To pay full. Thank you.
Na hatujui ni nani. Women empowering women. That is what I'm talking about.
Wacha nionyeshe. Wacha nionyeshe hapa picture.
Waonyeshe picha ndio wajue Kenya tunasema. Na hata tujaongea.
They don't know that.
That is what I'm talking about you.
Wacha niwaonyeshe guys, come support.
One TikToker, weka weka, wacha niongee wewe Kanga. One TikToker is going to benefit from one woman on this platform. Atalipia mtu mmoja ambaye ako university na hana school fees, atamlipia university mpaka amalize. Amenipigia leo, amepigia Joyfrey, hata posta imetoka. Jeffrey atawawekea hapa.
So, MC Chris, we were having a conversation. Why is Geoffrey here?
Wacha aweke, wacha atoke, atashuka nimalizane alafu apande.
Kitu naweza kuambia MC Chris, you know, kwa mama vitu ya show off hatutaki. Wacha ni thank you.
MC Chris,
Post that.
Thank you. Jeffrey ndakupandisha.
Ebu no.
Wacha Jeffrey, Jeffrey,
I came here to talk to you, not to talk to a third
MC Chris, ukinishukiza hapo nitajua una.
Jeffrey, go Jeffrey, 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 Jeffrey.
person. What is he doing here?
Huwezi nishukiza because Nyakana wa control. Hai.
I didn't have a conversation with you. I don't want to have a
But
Jeffrey ngoja.
conversation with you.
tuongee, mimi nimemute cha kutusi.
Aya,
Hai.
No, you are not going to mute.
Jeffrey.
You are going to disappear.
MC Chris, ukinishukiza hapo ndio vitu vitaharibika.
You are going to disappear. I don't want a conversation with you. I'm sorry.
Nyako mute, Nyako mute.
Huwezi nishukiza because ati uko na power ya kuongea motherfucking.
Hapana Jeffrey, no jo uko ngatususiani, tulia.
Akinishukiza, ukinishukiza utajua ujui.
Hapana. Jeffrey tulia.
Utanishukisha, nishukishe basi.
Sikiza. Si mimi ndo nakuongelesha.
Yaani kwani lazima Nyako aonekane? Yeye ndiye ako na kichwa kubwa kwa TikTok.
Hapana, umetupata hapa na usishukie Jeffrey kama.
Ashuke. Tuongee vitu za maana. Jamani, wamama wako control kila siku.
Hakuna mtu anani control Jeffrey. We are having a very special discussion.
Ya Chris na hiyo unakontroliwa. This too much.
Hapana, no one is controlling me. I'm talking to her as I will talk to you.
Wewe is controlling you too.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Ameenda kucontrol huko akina King wa Nigeria.
Wait, wait, wait. No, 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 no. No one is controlling me, not Joyfrey, not Nyako. What I'm talking about, we had a discussion even before Joyfrey joined. Wakati Joyfrey amejoin, na mimi nikamuuliza, nikamuonyesha kitu ambacho we are going to do. And this is what I'm talking about. Na nimemuap. Don't ask me why up him. Nyako ni yeye ameniambia ni up Joyfrey. Ama? Now I'm asking you. Ni Nyako ameniambia ni up Joyfrey? Mimi nawauliza. Answer me on the comment section. Nyako mwenyewe ndiye ameniambia kuna mtu anasema up anaitwa Joyfrey muap. Nika up Joyfrey. So nimefanya makosa gani?
Whether either of them they are right or they are wrong, but we had a discussion. I was talking on behalf of everybody who is listening here. Hata nikiongea na Nyako, Jeffrey was not here. Jeffrey joined. Jeffrey akiwa pale chini akasema up. Nyako akaniambia up Jeffrey, nikamu up. But I was talking to Nyako. Na Nyako hakuwa amerespond. So I'm waiting for Nyako to respond to what I was talking about and then I go back to Jeffrey.
Wow, MC Chris. Sisi tulikuwa tunaongea stori za video. You know what, why I was here. We were just having fun. It wasn't that serious. Alafu umeleta very good conversation about cancer women, and I gave you time to explain yourself and finish, and then I wanted to kukujibu. Umeniambia position niko nayo sahi, I should try and use it well, and I know what you mean. So nimeona mtu akiandikapo up up. I thought the person wanted to contribute to what you were saying. But clearly, this is somebody who is coming to oppose me being up here. This is somebody who does not like me at all. So we cannot have a conversation. We were having a conversation, but someone opposing me as Nyako, how can we have a conversation? So si umalize na mimi alafu umpandishe, you continue the conversation.
Yes, Nitapandisha Jeffrey nikimalizana na wewe. So I spoke to you.
Thank you.
What is your intake about that?
I wanted to tell you, MC Chris, when you did my birthday and it went so well, unaona hiyo badge, 6 million coins, and on top of that, Kenyans contributed 1.4 million shillings towards my birthday. And I think half of the money went back to the less fortunate. Hiyo 1.4 million naye nilispend kama bado niko Kenya. It also went to the less fortunate. So what I wanted to tell you is, you saw the kind of negativity I faced when I was doing charity. You saw the kind of humiliation I faced when I genuinely was doing charity. Yes or no? Yeah, so I'm considering going back kwa ground 100%. That's my calling. But I want to come back in a different way where I get my support from international community. I feel like it's a calling for me to do what I started doing. And I've also started presenting easy issues pale kwa international community. Sasa mdogo mdogo tu nitaingiana nao mdogo mdogo tu. And then if I'm to go back to my foundation, I'm going to do it, but with the international community where nobody shouts or abuses me or tells me demeaning things that hazifai. So thank you so much that you still see the, how do you say it?
I really do. I really do. I really do.
Yeah.
Grace is different. I really do. Now, Nyako, before you drop, I want to tell you something.
Yes.
When you are in a good cause, even the people that are with you long, long time ago, and they are not with you right now, they will come back. Not because of you, but because you are in the right cause. So be on the right cause. And that's what matters.